Sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi.
Wawekezaji kutoka nchini China wametembelea makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa kwa lengo la kufanya mazungumzo ya uwekezaji katika kilimo cha muhogo. Kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Rupi, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata, ametoa shukrani kwa ubalozi wa Tanzania nchini China kwa jitihada wanazofanya kuleta wawekezaji.
Kwanza sisi tuwashukuru sana kwa kutuchagua sisi SUMAJKT tupate kuwa na mazungumzo na huu ugeni. Ninajua kabisa kufuatana nao wewe kama afisa ubalozi ulioko China wa kwetu sisi Tanzania ni watu ambao unawajua na watu na kwamba wanaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kuendeleza taifa letu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kutuletea hawa. Nadhani taratibu tutazifanya kama taratibu tunazofanya kwamba tutaandika ripoti yetu na tutajua tutashauri mamlaka husika tuweze kuona namna bora ya kuweza kufanya mahusiano ya kibiashara kati ya hizi kampuni ambazo wao wamekuja hapa. Kwanza tunashukuru sana, endelea kutukumbuka, na ninashukuru kwa wito wako kama ulivyosema kwamba nyie mko kule kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tuwatumie, na kweli tutawatumia. Tuna mambo mengi kama SUMAJKT ya kuweza kwenda mbele, na sehemu husika ambayo tunaweza kupata vitu mbalimbali kwa ajili ya shughuli zetu ni kwa wenzetu hawa, kwa kupitia ndugu zetu wa China. Kwa hiyo kwa hayo yote si tupelekee salamu zetu na shukrani zetu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji pamoja na Chief Executive Officer Major General Nduku Mabere. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kuweza kutusaidia kupata wawekezaji, na tutaendelea kutekeleza na kupata ujuzi mzuri kwa mashirikiano hayo yanaweza kutupa tija mbele ya kuwa na maendeleo mazuri katika shirika letu. Asanteni sana.
Gulian Shu ni mwekezaji wa kampuni ya Asian Cassava kutoka nchini China.
Hi, my name is William Chu. I'm from Asia Cassava Resources from Hong Kong. I'm very happy to be here and thank you so much for having us.
Amesema, nina furaha sana kuwa hapa. Asanteni sana kwa kutupokea. Tupo hapa kufanya kazi na jeshi na kuelezea tunavyozalisha muhogo na kuona namna tunavyoweza kushirikiana na Tanzania katika zao hili. Tunatizamia kutumia utaalamu wetu, ujuzi na mashine za kisasa Tanzania katika kutanua uzalishaji wa mihogo, na tunaamini watapendezwa kufanya kazi na kampuni yetu. Naye afisa kutoka ofisi ya ubalozi Tanzania nchini China ameitaka SUMAJKT kufanya utafiti na tathmini kuhusu wawekezaji hao ili SUMAJKT iweze kunufaika zaidi, kwa sababu kampuni hii inafanya kazi vizuri zaidi nchini China.
Njooni ubalozini, tukupelekeni viwandani mkanunue bidhaa viwandani, sio tafuta mtu fulani akununulie na yeye anaweka cha kwake, unakuja kuumiza watu wako. Kuna fursa nyingi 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 sana. Hawa wana kiwanda cha mapikipiki tumekitembelea, pikipiki za aina zote za umeme na pikipiki za petroli. Njoni, ingieni nao hawa. Mnaweza mkazungumza nao, bwana, kwani mnajenga vipi? Wanajenga hivi hivi. Mkiona mtafaidika, mnaingia nao mkataba, mnatafuta namna, mnazungumza namna ya kuingia nao kwenye mkataba. Kadhalika na Mr. William hapa, nendeni mkafanye utafiti, eka tutazalisha vipi? Wao wameshasema wako tayari kutoa matrekta na mashine zingine za uzalishaji. Kafanyeni tathmini kwa haraka haraka. Kwa mtu wa nyumbani huko anasema Bei hii hapana, bei hii hapana. Lakini je, muhogo miezi 6 unavunwa. Miezi 6 hii wewe unauza kilo mfano 5,000, unapata kiasi gani kwa eka moja? Utasema napata milioni 1. Lakini hii anosema 100,000 tani unapata milioni 2. Alafu umezalisha kwa mashine, sio kwa jembe lile la kwetu la kinyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kufanya evaluation, kufanya utafiti. Hiyo ndio inaitwa business study, business survey. Nikitumia mashine nazalisha vipi, nikitumia mkono nazalisha vipi, na afya yangu inaathirika vipi katika kubwa kule mafuta, na namna ya kukubaliana katika matrekta yale wanayaleta matrekta haya, matrekta inakuwaje hapo tena sio kwetu sisi, mnakaa technical teams from both side, mna discuss, mna reach agreement. Asanteni sana.
Mimi naitwa John Rwehumbiza, naishi Guangzhou, China. Katika kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu ambao baada ya kusaini makubaliano kati ya Tanzania na China kuingiza mazao, bidhaa za kilimo kwa misamaha kuingia China, sisi tumeenda zaidi kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwatafuta wawekezaji ambao tutaweza kushirikiana nao kuhakikisha kwamba nchi yetu inafaidi na wenzetu ambao wametupa huo msamaha na wenyewe wanafaidi kutokana na ubora wa mazao yetu. Ndio maana tuko na Asia Cassava Limited, kampuni kubwa duniani ya kununua mhogo, na tuko na kampuni inaitwa Yixing ambayo inatengeneza mapikipiki na maguta bora. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumekuja hapa SUMAJKT tukapokelewa vizuri na SUMAJKT kwa kushirikiana na hawa wenzetu kutumia utaalamu wao, kutumia soko walilonalo kuendelea kukuza na kuexport bidhaa zetu kwenda katika nchi za China. Nafurahi sana kwa mkutano ambao tumeufanya leo na inaonekana tuko kwenye mwendo mzuri ambao utatunufaisha sisi, utanufaisha soko na itaongezea serikali pato na tutafanya kilimo cha tija. Asante sana.
SUMAJKT imekuwa ikifanya mazungumzo na wawekezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kuhusu kushirikiana kibiashara kwa lengo la kuliongezea shirika ufanisi wa kiutendaji. Naitwa Sajini Pomi sana wa SUMAJKT TV.